Radio Citizen, radio number one.
Jambo Kenya, studioni ninaye Mheshimiwa Omingo Magara kutoka CMD, Center for Multiparty Democracy, na hii leo swala ambalo tunalizungumzia muhimu sana ni the People Dialogue Festival. Na wewe kama mwakilishi wa Center for Multiparty Democracy, karibu kwa studio. Kwanza utuambie kidogo tu introduction kidogo tu kuhusu CMD, alafu ndo tuingie katika the People Dialogue Festival ambayo ndio kubwa sana na inaanza kesho kuendelea mpaka Friday.
Nashukuru Jarida kwamba nashukuru kupata nafasi kuzungumza na wananchi wa Kenya. Kwanza niwasalimia asubuhi njema leo. Center for Multiparty Democracy CmdKenya ni shirika ambalo linajumuisha vyama vyote vile ambavyo vimewakilisha katika bunge, ambao wanawakilisha katika bunge la kaunti na pamoja na kitaifa, ambao kama una ujumbe kama MCA watano unahitimu kuwa katika kongamano la Center for Multiparty Democracy, na uwe na mjumbe mmoja ama women rep moja ama senator moja ama governor moja, inaonyesha kwamba uliparticipate katika elections na kwamba unahitimu kuingia katika kongamano lile. Na hii ni hafla ambayo inaleta vyama vyote pamoja kutoka upinzani na serikali. Na unajua ni vigumu sana kuleta watu ambao walikuwa wametoka kupigana katika siasa, lakini unakuja unajadiliana. Ndio sababu CMD inaleta watu pamoja katika hali ya mijadala on issues, sio kwamba mtakapomaliza siasa bado mnaendelea na uhasama. Ndio sababu CMD wakati wa 2007 tulichangia sana kuleta uwiano katika nchi yetu, sababu ya vita ile ilikuwa katika post election violence.
Kwa hivyo unaweza ukasema wakati unasema Building Bridges Initiative, CMD kwa hapo ndani.
Tuko pale ndani sababu tuko, I mean, sisi ni civil society organization.
Yes.
Lakini BBI wale waliposajiliwa ama walipoundwa wanafanya kazi sawia na yetu kabisa.
Oh.
Ni kwamba wamechaguliwa na viongozi wale ambao walishikana mkono na kwamba kazi yetu ikawa rahisi. Unakumbuka wanachama wetu wanapozozana, vile uliona government na opposition, sisi ndio tunaumia kama shirika. Tulijaribu sana hata baada ya uchaguzi kuleta hapa moja, lakini temperatures zilikuwa juu sana. Waliposhikana mkono ni kama walifanya kazi yetu nusu. Kwa hivyo sasa tunajenga katika ile foundation kuwaleta pamoja na ku multiply that handshake ndio ifikie Wakenya. Tuache uhasama baada ya kila uchaguzi, ili kwamba dadangu Jarida akishinda, najua ni Mkenya ameshinda. Ile ambayo inatusumbua sana katika Kenya yetu hii ni kwamba Jarida anapochukua, wengine wanabaki nje kuchungulia kwa dirisha. Ndio sema BBI, na tunashukuru rais na former prime minister kwa kushikana mkono kujumuisha Wakenya, na ili kwamba tunaposonga mbele yanayotukumba kila baada ya uchaguzi na temperature hii ambayo wametupatia na environment mzuri tuyarekebishe tukiwa salama salimen. Baadaye 2022 tusipofanya hivi saa hii, tukikaribia 2022 bado yaliyotujiri yatatusonga tena, sababu lazima tutibu kidonda pamoja na chanzo cha kidonda kile.
Kuna watu wengi ambao wanasema hii handshake ni juu, tunaona tu surface kwamba rais na kiongozi aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga ni juu juu, lakini masuala yenyewe ambayo yalisababisha Wakenya kupigana ama yanasababisha Wakenya kukosana na kosa kuelewana baada ya uchaguzi bado yako huko ndani, haijashughulikiwa. Kwa hivyo hawa akitembea huku juu na tukiona kwamba wanafanya kazi pamoja na kidonda chenyewe huko chini hakijatibiwa vizuri, ni kazi bure.
Jarida, kwa ukweli ni kwamba siasa unakuwa lazima kuwa na upinzani na wao ambao wanapinga. Hata kama hili jambo lilipoanzishwa, wengine wanasema tu kuhusishwa, lakini kwa kweli sio kila mtu aita barasa ndio muwe na uwiano na lengo moja ndio muweze kuzungumza. Tumepata mwanya wametupatia, iwe ni kama hatukuwahi kufanywa kisheria ama ilifanywa kisheria ama kiurafiki, tumepata mwanya. Tuulizane, kweli waliposhikana mkono kuna mabadiliko ya ukweli? Ndio uliona temperature, hata vumbi, dust will settle completely. Ukaona Wakenya saa hizi unaona Mbadi na Duale wanazungumza vizuri. Kuna wengine ambao wananyongwa sababu kama tulikuwa una wasama nilikwenda kuwekea kasehemu kako na mimi nawekea watu kwa sehemu kako. Tukija pamoja, kuna watu katika hizi kona zetu wanapoteza, hao ndio wananyongwa, na unasema sio lazima uwe mshindi. Mwenzako akishinda, piga makofi, tusonge mbele. Tuseme hivi kwamba hii handshake hata kama ilikuwa superficial ilitupatia majibu. Now Wakenya tusonge nyuma step moja, tuulizane kama nafasi ipo, tujengeje tena bridge hizi, tuhakikishe kwamba baada ya uchaguzi ujao 2022 hii handshake imekolea mpaka chini ya mwananchi, naye afili utamu wa kushika rais mkono.
Radio Citizen, radio number.